La kheri, huu msikiti ni msikiti wa Ijumaa, ni msikiti wa Ijumaa, watu wanafanya ibada. Kijiji maarufu kijiji gani?
Ngorongopa,
Ngorombota, Ngorongota.
Ngorongopa, Ngorongopa, Ngorongopa,
Mashaallah, ndio hivyo hivyo kama mlivyomsikia ndugu yetu.
Ngorongopa, wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi.
Wilaya mkoa wa Lindi, wilaya Liwale. Ndugu zangu, ndio tupo katika hali kama hii, watu wanaswali Ijumaa. Kinaona ndugu yangu, msikiti huu upo katika hali kama hii. Sasa tunachokiomba, tunajenga misikiti sehemu mbalimbali, tunaomba msaada wenu. Hali ni mbaya sana tena sana kwa ndugu zetu, lakini inshallah kwa dakika moja kabisa mwenyeji wetu kaka yetu tuliomkuta hapa msikitini anaweza akatoa hata neno moja tu, kiasi gani wanapopata tabu kwa hali ya msikiti. Karibu ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdul bin Yusuf bin Mselem. Mimi ni muumini katika msikiti huu wa Ngorongopa hapa kijijini. Shida yetu kubwa, matatizo yetu kubwa ambalo tunalihitaji na linatusumbua sana, tuna uhitaji mkubwa wa kupata maji ya kudumu. Tukipata msaada wa kisima cha maji cha kuchimbwa, tutashukuru sana, vitu vingine vitafuata. Mashallah, kufikia mpaka sasa hivi Waislamu tunajumuika, tunapata vipindi vitano vya ibada kwa kila siku na Ijumaa tunajumuika hapa, lakini mtihani wetu mkubwa kama mnavyoona kwenye kalo letu, hatuna kabisa maji. Maji ni mpaka watu waende korongoni, ima mpaka waende kwenye kisima cha serikali ambacho kinatolewa maji kuanzia saa 8 mchana, naye ni kwa siku maalum maalum. Kwa hiyo tukipata maji ya kudumu, mashallah, tutashiriki vipande vyote vya ibada msikitini kwetu.
Mashaallah, ndugu zangu, tunaomba msaada wenu kwa hali na mali. Allah atawalipa. Eneo lipo la kutosha. Nadhani mnaona tena pale kwa mara nyingine madrasa ndio ile pale, watoto wanasoma kitabu cha Allah tabaraka rahman. Lakini ndugu zetu vile vile kwa shida ya maji kama alivyosema kaka, mmeona hapa, hii inachukua hii hapa hii watu wanatoka huko ndio mpaka maji yaje yawepo. Maji yakishawepo sasa ndio mtu achukue hivi ndio achote, na maji yenyewe hamna, achote hivi ndio apate swala dhima la kutia uzu na kujiandaa na ibada. Na hii ndio madrasa yenyewe mmeona ilivyo, mashaallah, watoto wanasoma hapa na hii nyumba ya mwalimu. Kiukweli ndugu zetu wanahitaji msaada wa hali na mali. Mwenyezi Mungu atulipe, hatuna mengi zaidi, mwenye kuwa ipo tayari tufanye kwa ajili ya Allah na Allah atatulipa. Shukran, asante, afwan.